Kwa hiyo uwepo wetu siku ya leo hapa ni kupatia elimu ya usalama barabarani. Hata kama mko kwenye kilabu hichi cha pombe, sawa eh? Lakini pia mna haki ya kupewa nini? Elimu, kwa sababu ninyi ni miongoni mwa Watanzania. Na elimu hii tunasema kila Mtanzania imfikie elimu hii. Ikufikia elimu hiyo usalama barabarani, naamini kwa asilimia kubwa ajali zitafanyaje? Zitapungua kwa asilimia kubwa, au ikiwezekana ziishe kabisa. Sababu mtu ukimpatia elimu unampatia mwanga, sawa? Unampatia mwanga kwamba nini afanye. Lakini siku ya leo tuna mada chache tunazungumzia. Matumizi sahihi ya barabara, sawa, kuepuka kutumia chombo cha moto ukiwa umefanyaje? Umelewa. Sababu wengi wakishatumia pombe, wamepiga pombe, baadaye anataka awashe pikipiki afanyaje? Atembea pikipiki. Na mwingine pia akishatumia pombe baada ya kwenda nyumbani kupumzika, anataka tena aanze kutembea huko mitaani. Hii inaleta tatizo kubwa na kusababisha ajali kuongezeka, na ajali huleta uharibifu wa mali, huleta vifo na huleta pia na injuries. Tunaita injuries kwa Kiswahili unaita nini? Majeruhi, sawa eh? Kwa hiyo kila mmoja hapa Tanzania ni nguvu kazi ya nchi, sawa eh? Kila Mtanzania ana haki ya kuishi, haijalishi mazingira gani uliopo. Ndio maana kusema leo tunafika hapa, hata hapa na kibali cha kilabu cha pombe, nikasema muendelee kupata vitu vyenu mradi kinywaji mnachokunywa kipo kwa mujibu wa sheria, sawa eh? Ili tusivunje nini sheria. Lakini tukaja hapa kwa ajili ya kuonyesha baadhi ya vitu tunasema ajali za na madhara yake. Hakuna hata mmoja ambaye anapenda kupata ajali, bali watu wanafanya vitu vya kuwasababishia wao kupata ajali. Si mmeona hapa eh? Si mmeshuhudia hapa eh? Zote hizi ni nini? Ni ajali. Na ajali hizi hapa tunaona kuna nini? Kuna bodaboda. Na huyu bodaboda aidha alikuwa anaendesha chombo cha moto, kwa sababu ya kutokufuata taratibu za usalama barabarani ikapelekea yeye kupata nini? Ajali, aidha kuovertake kubaya au kufanya chochote kupelekea kupata ajali. Na kama mnavyoona hii picha nyingine hapa. Hii. Yote haya ni uharibifu wa mali, kuleta majeruhi na kusababisha pia vifo. Sasa ndugu zangu, kufika hapo kwamba kuambia je, nini tufanye ili kuepusha ajali hizi za usalama barabarani. Ajali pote za kutokea, lakini cha msingi ukipata elimu itakusaidia wewe. Tumeelewana? Itakusaidia wewe kuokoa maisha yako. Upande gani ambao mtu anatakiwa ni mwenda kwa miguu autumie?
Mkono kulia.
Mkono wa kulia.
Wa kulia.
Kwa nini atembee upande wa mkono wa kulia?
Ndio sheria ya barabara inayoruhusu.
Tumpigie makofi mzee. Haya,
Sasa unaweza kwenda hivi upande ambao sio wa kuhusu wewe. Jamaa anakuvamia kweli.
Tumeelewana eh? Kwa nini tunatakiwa tupite upande wa kulia? Kwa sababu gani? Ehe, njoo blaza, njoo. Ehe.
Mimi na sababu kubwa ya kwanza mtu atembee upande wa kulia kwa sababu gani? Gari siku zote wakati inakuja upande wa unaiona moja kwa moja. Sawa, haiji nyuma yako.
Yes.
Umeona? Ikiwa wewe si unatembea upande wa kulia, lazima ile gari inapokuja unaiona?
Yeah.
Unaiona mbele kwa mbele.
Yes. Sawa, tumpigie makofi. Amesema kwamba unapotembea lazima utembee upande wa kulia kwa lengo kwamba uweze kuyaona magari yanakuja nini? Kama gari imeacha njia ili uweze kulikwepa, uweze kuokoa maisha yako. Mbona mimi mnipigie makofi sasa? Au sio bwana? Kwa hiyo kuanzia leo wewe kama mwenda kwa miguu hakikisha unapita upande gani? Wa kulia, ili kuhakikisha kwamba unakuwa salama, na unapokuwa upande wa kulia hakikisha unapita pembezoni mwa nini? Mabarabara. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Lakini pia kwenye matumizi ya barabara sio kila sehemu unavuka. Kuna sehemu pana vivuko vya waendao kwa miguu. Tumeelewana eh? Lakini kama sio sehemu zote ambapo kuna vivuko vya kwenda kwa miguu. Sio sehemu barabara yote, ni sehemu baadhi imetengwa, sehemu za makazi ya watu, ili wameweka vivuko vile kwa ajili ya watu kufanyaje? Kupita. Tumeelewana eh? Kwa hiyo vivuko vile kuna baadhi ya maeneo unakuta kuna na zile taa. Si mnazifahamu zile taa jamani? Wangapi wameenda mjini hapa jamani? Wote tumeenda mjini eh?
Hata Babati pia tumeenda, kuna zile taa zinafanyaje? Kuna taa nyekundu ikiwaka inakwambia usima. Ile taa nyingine ikiwaka inakwambia ujiandae kwa ajili ya kufanyaje? Kupita. Ikiwaka taa ya njano jiandae. Ikiwaka taa ya kijani unafanyaje? Tumeelewana jamani? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tujipigie makofi basi. Lakini pia jamani, kuna swala tunaita kupanda mshikaki kwenye pikipiki. Unapokuwa kwenye pikipiki jiepushe kupanda mshikaki, kwa sababu unapanda mshikaki pikipiki inakosa balance. Sawa? Pikipiki ile inakuwa na uwezo wa kubeba kilo 150. Sasa unakuta pikipiki mwendesha pikipiki amepakiza watu zaidi ya wanne, zaidi ya mmoja. Pikipiki na watu wanne. Kwa hiyo pikipiki inakosa balance, inapelekea hatua ile tairi inaweza kupasuka, au pikipiki kosa balance inasababisha kuyumba, na kosa balance inapelekea inayumba na kudondoka na kusababisha madhara ya ajali. Lakini pia kingine, kama mnavyoona hapa, ajali hizi zinatokea zinasababisha maafa kwa watu.
Si ndio?
Tunaelewana? Ajali hizi hutokea zinasababisha madhara kwa nini? Madhara kwa watu na uharibifu wa nini? Kama mnavyoona hapa, kunaonekana kabisa kuna watu baadhi hapa wanaokolewa.
Hapo ni mwendeshaji.
Umesikia kuna baadhi ya watu wafanyaje? Wanaokolewa. Hii basi ifanyaje? Aidha huyu dereva alikuwa amesababisha ajali kutokea au uzembe wake umpelekea ajali kufanyaje? Kutokea. Kwa hiyo sasa wewe ni tegemezi ya familia. Wewe ni tegemezi katika ukoo wenu. Unafikia unapata ajali, unapata ulemavu, unapata baadhi ya viungo vinachomoka, unakuwa mlemavu. Utafanya kazi zako vipi endapo umesababisha madhara kama hayo? Huwezi tena. Kwa hiyo unasababisha umaskini, unasababisha na utegemezi katika familia. Tumeelewana jamani eh? Tumeelewana? Tumeelewana vizuri eh? Wangapi wananielewa mikono juu? Wanaonielewa? Wote mnanielewa eh? Tupigieni makofi kidogo. Safi kabisa. Hebu mpe kile kimoja mzee wetu, anaongea vizuri sana. Apewe kimoja. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo kila mtu atambue ni njia gani apaswa azitumie ili kuepusha ajali za usalama barabarani. Tumeelewana? Kutumia upande ambao ni sahihi, na ukiwa umetumia kilevi hakikisha unarejea nyumbani kupumzika. Kwa sababu ukitumia kilevi kidogo, unajua mtu ukinywa kidogo kidogo hali inakuwa kidogo tofauti, au sio? Hasa pale kwenye barabara kubwa unapotembea na ukiwa umelewa kidogo, hali yako ya awali sio hiyo tena, unakuwa umebadilika, sawa eh? Kwa hiyo ni bora unapata kilevi, umepata kilevi chako ambacho kiko kwa mujibu wa sheria, rejea nyumbani kapumzike, kesho ikifika utaanza tena majukumu yako. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Mmefurahi hajafurahi? Mmefurahi sana eh? Kwamba kila mmoja amepata nini? Amepata elimu. Wangapi wamenielewa jamani? Kwa hiyo naamini kuanzia kesho kila mmoja akiwa barabarani huko anatumia barabara akiwa hajalewa, sawa eh? Tunaelewana jamani eh? Anatumia barabara akiwa upande gani? Wa kulia, ili aweze kuyaona magari yapo mbele. Sawa sawa. Pia anajiepusha kupanda mshikaki, sawa eh? Na pia kingine, mnapopanda mabasi, mnaposafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hakikisheni mnafunga nini? Mikanda. Mikanda ile inaitwa belt. Mikanda ile inasaidia mtu pale anapopata tatizo, sawa eh? Ajali inapotokea, mkanda ule unakulinda ili uweze kutulia sehemu moja na unaweza kuokoa maisha yako. Kwa hiyo hata kama kesho unasafiri, hakikisha kusafiri ukipanda Mandosi ile, si ndio? Au uongo kweli? Ama Mandosi au tukielekea Mbulu kule, au sio? Unafunga nini? Mkanda wako unapokuwa kwenye basi yoyote ile. Hata kama ni gari ndogo au basi ya namna yote, funga mkanda ili uwe salama kwa safari yako.
Sikiliza.
Hamna mwache.
Hapo ni sahihi. Uliongea sahihi yote. Ni Mungu amekutuma hapa. Sasa kitu kimoja nakuuliza wewe. Mimi na wewe tuangalie kwa macho kwa macho. Lakini mimi siogopi. Lakini sisi tumetuuza. Alafu tabia wewe uliongea ni tabia nzuri. Mimi naenda hivi, gari natoka hivi, ni sahihi. Mimi nafanya hivi nyuma.
Sawa.
Inapita. Lakini kuna watu Hiyo pikipiki sio salama.
Ndio.
Kama huangalii nyewe mtatumaliza. Sisi ni wazee. Halafu sikiliza, tukienda hivi sasa kuna ulemavu Anatuigongea pembeni.
Ndio.
Saisi ya barabara wewe umesema, nimesikiliza kwenye watu wangu, kwenye ndugu zangu wote, nimesema nikapiga mkono hivi. Sasa ndugu wangu, kuna kitu kimoja. Wewe umetuma au wewe umekuja kwa kushawisha watu?
Asante, tumpigie makofi mzee wetu. Mzee ana maswali mazuri sana, sawa eh? Tumpigie tena makofi mzee wetu. Mzee amesema yake mmeyasikia? Tutafanyia kazi mzee wetu, sawa eh? Haya, wewe mwingine mwenye swali? Haya, njoo mdogo wangu.
Na swali ambalo ni huria tu kwamba hivi ni baada ya kilomita ngapi mtu atajua sehemu ya kivuko, na hiyo kivuko ina aina gani mtu ili ajue kwamba hapa sasa unatakiwa hii si njia kubwa, unatakiwa uhame kutoka hii kutoka huu mtaa kwenda mtaa wa pili. Unasaidikaje ili kugundua pale kwamba imeonyesha alama gani au ni kilomita ngapi kutoka sehemu fulani kivuko kiko sehemu fulani? Mara unatakiwa utoke sehemu fulani, ukifika pale unahama kwenda mtaa wa pili.
Haya, tumpigie makofi. Kwamba swali lake kivuko kinatakiwa kiwe umbali gani? Sawa eh? Na je, utatambuaje kwamba hichi ni kivuko? Sawa eh? Popote penye makazi ya watu lazima pawe na kivuko, sababu panakuwa na movement ya watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Mfano mzuri pale stendi ya Kateshi, sawa eh? Kuna watu wanatoka huku PKMP kuvuka huku stendi, sawa eh? Na pale serikali imeweka kivuko kwa ajili ya wananchi kuweza kuvuka, sawa eh? Kivuko kile utakifahamu kwa mambo yafuatayo, kwamba kutakuwa na alama. Sawa, inaonyesha alama kwamba kuna mwenda kwa miguu anafanyaje hapa, anapaswa kuvuka kutoka upande mmoja wa barabara kwenda upande mwingine. Lakini pia kwenye kivuko chote cha waenda kwa miguu kutakuwa na alama zile za zebra crossing. Alama punda nini? Pundamilia zimechorwa pale. Serikali imefanya jukumu hilo kuchora kuhakikisha kwamba wananchi wanavuka na sehemu hiyo inakuwa inaheshimiwa kwamba sehemu hii sehemu ya kivuko, mwananchi anavuka kutoka upande wa mwingine kwenda upande mwingine kwenye barabara.